Kitabu chetu Usulu Sunna kimefikia tamati, ila katika yale makubaliano yetu tulikubaliana kwamba tunasoma maswali ili tujue wanawazuoni wamejibu nini katika maswali ya kiakida, lakini wakati huo pia tunajifundisha namna gani ya kupokea maswali na namna gani ya kuyajibu. Mwisho wa kitabu anasema al-khatima, hitimisho. Al-khatima, hitimisho. Anasema intahaina walhamdulillahi rabbil alamin, tumemaliza na shukrani njema zinamstahiki Allah mlezi wa ulimwengu wote. Wa bihadha almururu sari', na kwa mapito haya ya haraka haraka, narju an nakuna qad istafadna, tunataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tutakuwa tumepata faida. Akasema al-Allamatu Rabi' wa usi nafsi wa iyyakum, natoa wasia kwa nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi, bitaqwa Allahi, kwanza watu wamche Allah, kwa sababu siri ya mafanikio ya kielimu ni ucha Mungu. Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullahu, ogopeni Allah na Allah atakupeni elimu. Kwa hiyo wasia wa kwanza wa Sheikh Rabi', mcheni Allah enyi wanafunzi, kwa sababu ndio siri ya mafanikio ya elimu. Wa al-ikhlasu lahu, pia mwepo na utakasifu katika ucha Mungu. Waljiddu fi tahsili al-ilm, wasia mwingine kwamba muwe mna juhudi kubwa katika kutafuta elimu. Wanasema wanazuoni, al-ilmu la yatika ba'duhu hatta tu'tihi kullak, elimu haitakupa baadhi yake mpaka upe kila kile ulicho nacho. Yani yeye kujitoa, hiyo elimu kujitoa baadhi kuja kwako inahitaji wewe utoe kila ulicho nacho. Tuelewana? Ina maana kama ukutoa hata nusu yako, wewe hutakuwa na elimu. Utoe kila ulicho nacho, elimu itakujia baadhi. Sawa? Sasa hapa anahitaji juhudi kubwa sana katika masala ya tahsili. Watu wafanye juhudi. Na katika munasaba huu, miongoni mwa njia nyepesi ambazo zipo katika uwezo wetu, kwa uchache, mtu anafanya muraja kwa uchache kabisa. Mtu asipitishe siku bila kufanya muraja masomo aliyochukua. Huyu atajihisi baada ya muda fulani ana mabadiliko. Ama mfumo wa kwamba ukitoka darasani unaenda unafunika, kutoka darasani unafunika, tunakuwa unahesabu miaka, lakini hakuna faida inaonekana. Tuelewana? Unaweza ukalalamika kwamba nimesoma musala wal hadithi sijui, nimesoma lugha ya Kiarabu sijui, nimesoma elimu ya hadithi lakini sijui. Tatizo ni nini? Ulikuwa unafundishwa vitabu, unasomeshwa maandishi, alafu tokapo unafunika. Yenyewe anakufunika mara 10 yako ulivyofunika. Tuelewana vizuri. Pia katika uzindushi kwenye hili, wewe unatuona sisi na hii level tulionayo, ambayo wewe unaweza kusema mimi ni shekhe wako, sio? Ila mimi nikiacha somo miaka 3 halitakuwa vile nilivyokuwa nalo kabla ya miaka 3, pamoja na hatua hii nilionayo chache ya kielimu. Sasa ikiwa mimi nipo hivyo, wewe utakuwaje? Tumeelewa vizuri? Mimi sasa hivi na muda sijapanda kwenye membari muda mrefu, inaweza kazidi miezi 3. Najua nimekuwa dhaifu sana, na ni hakika kwa sababu nimeacha. Elewana vizuri. Kwa hiyo wewe ambao upo chini zaidi ni mimbabi au la, uwe unashuka zaidi pale utakapoacha mulazama wa kuamiliana na masomo mara nyingi. Wazi? Masomo ambayo amesoma kina Kabichi toka alipoanza, kama angekuwa na jiddi toka alipoanza, wamesoma kwa Abu Zakaria, wamesoma kwa Muhammad Awadhi, wamesoma kwangu, yani kama angekuwa na jiddi wangekuwa mbali sana. Lakini mashallah, elimu za kubishana kwenye vijio vya kahawa na masokoni Kariakoo huwatoi za kubishana. Sasa hizi mabakia kwenye kumshinda mtu kwa hoja kwenye kubishana, lakini ukikutana na watu wasomi, hebu tupe ulichokisoma, huna kitu. Na wale unaweza kwa sababu wao ni watu wa masokoni, hawajui chochote kwenye elimu. Kazi yao ni kuuza na kununua masokoni tu. Ndio maana unaonekana wewe unajua kwa sababu unasikiliza sikiliza. Ama ile elimu ya kusema ni hazina yako, unaweza ukaitumia pale unapohitaji, hiyo haipo. Na hata kuna madhara. Tuelewana vizuri. Tayeb.
Kwa hiyo Sheikh Rabi anahusia katika kufanya juhudi katika tahsilul ilmi watamasuku bikitabillahi wa sunnati rasulillah, na pia anahusia kushikamana na kitabu cha Allah na kushikamana na sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam. Akahusia wa manhaji salafi salih, kushikamana na mwenendo wa wema waliotangulia. Huu wasia kama ulivyo, maneno machache ya mistari mitatu, laiti kama mja anawafikiwa kufanyia kazi haya yaliyopo hapa, ndio kwenye ufaulu wa duniani na akhera kwa mja wa Allah. Hii mistari mitatu ukiweza kuifanyia kazi, basi utafaulu kwa kila unachokitaji katika dunia na akhera. Kuna uwezekano kabisa kushikamana na wasia huu ukapata pepo ya Firdaus, pepo tukufu kabisa. Wazi eh? Allahu almuwaffiq. Akasema Sheikh Rabi, wa ana ansahukum bihifdhi hadha alkitab alazim, mimi ninakuhusieni hifadhini kitabu hiki ambacho ni kitukufu, ambacho ni asaghiru lhajmi, hajmi yake ni ndogo sana, karatasi zake zinahesabika, ila kitabu hicho ni alkabiru lqadri, heshima yake daraja yake ni kubwa kabisa, kwa sababu imebeba jambo ambalo linatakiwa liwepo katika moyo wa muumini. Mimi nilikuwa najipa wadhi pale tupo msikitini kwenye swala hii ya magharibi leo hii, mbele yangu mimi wameswali watu wana jezi, mmoja ana jezi ya njano na kijani, jezi kama jezi, wa pili ana fulana lina rangi ya njano na kijani, sawa. Na kuna mtu mmoja watu tunaswali naye, mashallah, anaswali sana tena, hasa swala za jamaa anapata vizuri, lakini bwana nadhani ukimwachia azungumze, basi anaweza akatamka Yanga Yanga Yanga. Tuelewana vizuri? Sasa wao ambao nilikuwa najipa nasema hivi, umuhimu wa akida ya Kiislamu unakuja kuonekana hapa, kwa sababu hawa watu ukiwaangalia katika mtazamo wao, akida ambayo imetawala sehemu kubwa ya moyo ni Yanga. Na hii ni akida, wallahi, hii ni akida. Usiseme akida yangu ni Muislamu, Uislamu haya ni mapenzi tu, hasha lillah. Hii nayo ni akida. Nikaupanua ubongo wangu, nikatanua fikra, nikasema hivi, unaonaje sasa hali kama hii? Huyu imamu anaswalisha huyu Simba, maamumu wake anaswalisha Yanga, halafu Allah anaopokea swala zetu aziangalia nyondo zipo hivi, hiyo swala inakuwaje? Si tumeelewana vizuri? Yaani moyo umegubikwa na ule usimba imamu, maamuma wake nyoyo zao zimegubikwa na uyanga. Au khatibu kwenye hutuba Ijumaa atoa hutuba ni Manchester pure, ufanye unavyofanya, mwadhini wake Arsenal. Tuelewana vizuri? Hivi jamani, huu ndio umoja wa Kiislamu uliokusudiwa huu? Tuelewana eh? Sasa umuhimu wa akida, watu wanahifadhi majina ya wachezaji wa timu zao wanazozipenda, watu wanahifadhi, mbona akida zihifadhiwi? Nikawa nimejipa wadhi, Allah angejalia nyoyo hizi zipo kama kile kitabu kilivyo. Wakati na andaa hili somo mchana, nilikuwa nimeingiza fikra kama hiyo. Sasa pale nafikiria pale msikitini, nasema ingekuwa Allah amejalia nyoyo ndo zinakuwa na mitazamo hii na imechukua nafasi kama vile wanavyopenda Yanga, wanavyopenda Simba, wanavyopenda Manchester na vitu vinginevyo. Nyoyo zingechukuliwa na vitu hivi, hali ingekuwa vipi? Wallahi, yale ambayo tunahitaji kwa Allah Mola wetu tungeyapata, lakini kwa hali hii ngumu sana, ngumu sana. Sababu hata kama tunasema tunaenda kufanya jihadi na adui, hivi jihadi hii tunapigana nani? Kwa sababu unaenda kupigana naye ni simba mwenzako. Umeshika panga, umepandisha juu, akwambia Simba hoye, Simba, alafu mtu wenyewe ni mshabiki wa Simba, panga sasa ikashuka eh? Si Simba mwenzako unamuua vipi? Sasa Sheikh anahusia watu wahifadhi akida hii. Kuhifadhi huku ni kuhifadhi maneno yaliyopo, halafu hifadhi nyingine iliyokuwa bora zaidi ni kwamba moyoni mwako huo umehifadhi mtazamo huu uliopo ndani ya kitabu. Hii ndio iwe dira yako. Naam.
Samahani kidogo, naomba radhi. Hii mistari mitatu mimi nilipopita hapo naona umeisifia sana na kuipa hadhi. Pamoja na kuwa tumeshafika mbali, mimi naomba tuirudie mistari mitatu ili mimi nimeona haya wakati ule ulipokuwa ukisifia, nikaona nikisema urudie Nikawa yani najisikia aibu moyoni, lakini sasa nikaona aibu itanisaidia nini na ubora wa hii mistari jinsi ilivyo.
Sasa wewe umechelewa kuja darasani.
Ndio nimeona bora niseme hivyo.
Anasema al-Allama Rabi hafidhahullah, intahaina walhamdulillahi rabbil alamin, tumemaliza usulu sunna na shukran njema zinamstahiki Allah mlezi wa walimwengu wote. Wa bihadha almururu sari', wa bihadha almururi sari', na kwa mapito haya ya haraka haraka, narju an nakuna qad istafadna, tunataraji tutakuwa tumepata faida kubwa katika misingi mizito ya akida yetu ya Ahlusunna wal Jamaa. Baada hapo akaanza kutoa wasia, akasema wa usi nafsi wa iyyakum, ninahusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi, bitaqwa Allahi wal ikhlasi lahu. Wasia wa kwanza ninataka nyinyi mumche Allah. Na mimi wakati nasherehesha nilisema hivi, ucha Mungu ndio siri ya elimu kwa mtu anayotaka elimu. Jambo la kwanza anayetaka elimu yenye manufaa, jambo la kwanza la kujivesha nalo ni ucha Mungu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wattaqullaha wa yuallimukumullahu, na muogopeni Allah na Allah atakupeni elimu. Akasema wal ikhlasi lahu, pia ninakuhusieni fanyeni ikhlasi kwa ajili ya Allah. Siri ya mambo yote ya ibada na msingi wake mkubwa ni ikhlas. Pasipokuwa na ikhlas hakuna ibada. Tuelewana? Tayeb. Akasema waljiddi fi tahsili alilmi, pia nakuhusieni kuweni na juhudi katika kutafuta elimu. Hapa nikasema hivi, wanasema hukamaa wa mwanzo, alilmu la yatika ba'duhu hatta tu'tihi kullaka, baadhi ya elimu haiwezi kakujia mpaka uipe kila ulicho nacho. Sasa hii ni baadhi, haiwezi kuja mpaka uipe kila ulicho nacho. Sisi hatujaipa hata nusu elimu, hatuwezi kupata chochote. Hapa nikahusia nikasema kwa njia fupi kabisa kuifanya, mtu asilale na somo bila kulifanyia murajaa kabla kwenda kuchukua somo jingine kesho. Hapa nikasema hivi, wakina Kabichi muda walioanza kusoma mpaka leo wangekuwa na elimu nzuri sana. Wakina Abu Yusuf tokea pale walipoanza kusoma mpaka leo wangekuwa na elimu nzuri sana. Lakini hawa wanaonekana wanasoma wanafunika. Ukifunika yenyewe na kufunika mara 10 yake. Sawa? Nikatoa mfano nikasema hivi, mimi ninakaa miezi mitatu sasa panda kwenye membari, lakini najihisi kabisa sasa hivi na udhaifu mkubwa kwa yale mambo kwenye membari. Na mimi hatua hii niliyofikia nakuwa hivyo, wewe utakuwaje? Situelewana vizuri. Kwa taufiki ya Allah, mimi nikiamua kurudi kwa idhini ya Allah ni mara moja tu. Nikirudi nikipanda membari leo, kesho, na kwa idhini ya Allah huenda leo nikapanda nikawa vile vile kama nilivyo. Usihisi kitu chochote kwa sababu tayari msingi ninao. Lakini wewe uliopo chini, sijui kama unaamua sasa ufanye juhudi, unacho cha kuanzia, au ukianza kufanya juhudi utaanza tena upya mwanzo. Wadhi ya ikhwani. Tayeb. Vile vile akahusia watamassuki bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasia mwingine, shikamaneni na kitabu cha Allah na shikamaneni na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fafihima annajatu. Kushikamana na kitabu na sunna ndiko kwenye ufaulu. Akasema wa manhaji salafi salih, hiki kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vichukueni kama walivyovichukua wema waliotangulia. Chukueni Qur'ani, chukueni sunna kama alivyochukua Abubakar Siddiq, kama alivyochukua Umar al-Faruq, kina Abdullah ibn Abbas na wengine wengi radhiyallahu anhum. In amiltum kama amilu wasaltum ila ma wasalu, mkitenda kama walivyotenda wao mtafikia pale walipofika. Muumini wa kweli ambaye anamwamini Allah, anaamini siku ya mwisho, hatamani kufikia walipofikia akina Abubakar na Umar, hatamani. Sasa wao walifikia pale kwa aqida sahiha wal amala saliha, aqida sahiha wal amala as-saliha. Tuelewana? Naam, ndio wakafika pale. Tayeb. Wa ana ansahukum bihifdhi hadha alkitab alazim, mimi ninakupeni nasaha, hifadhini kitabu hiki alazim ambacho ni kitukufu, asghiru alhajmi, Ambacho hajmu yake, ukubwa wake, karatasi yake, upana wake ni mdogo sana, lakini kitabu hiki Alkabiru Alqadri kina heshima na daraja ya juu. Wa usikum bihifdhihi, ninakuhusieni hifadhini, wa tafahumihi, na kufahamu yaliyopo. Pia akasema wa minhu tantaliqun ila ma huwa awsa'u minhu, na kutokea kwenye kitabu hiki mtaondokea kuelekea katika vitabu vilivyokuwa vikunjufu zaidi kuliko hiki, min kutubil aqaid, katika vitabu vya aqida allati dawanaha aslafuna rahimahumullahu tabaraka wa taala, ambavyo wameviandika wale wema wetu waliotutangulia ambao Allah tabaraka wa taala awashushie rehema zake, liilmihim bimakanati alaqida, waliandika kwa sababu ya ule ujuzi walionao juu ya nafasi ya aqida, wa makanati hadhihi al-usul al-azima, na nafasi ya misingi hii mitukufu ambayo imewekwa ndani ya vitabu hivi vya aqida. Akasema waqad taqaddama, na yamekwisha kutangulia maelezo an Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad, anna man akhalla bi aslin min hadhihi al-usul, kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa na mapengo, ana dosari, hajakamilika katika msingi miongoni mwa misingi hii, laisa min ahli sunna, huyo sio katika ahli sunna wal jamaa. Naam, sio tu kwa misingi hii, kwa maana ndio iliyo kamili katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Kuna baadhi ya misingi, mfano kama msingi muhimu sana ameuacha katika kuhudhurisha ndani ya kitabu hiki, msingi wa alwala walbara, msingi wa alwalau walbara, katika misingi muhimu sana ya akida ya Ahlus Sunna, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah, ala tafsilihima, katika tafsiri yake ya upana iliyokuja kwenye mlango wa alwala walbara, na mlango upo katika masul haja Ahlus Sunna wal Jamaa au shababu Ahlus Sunna wal Jamaa kujua. Tuelewana vizuri, ni msingi wa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Kwa uchache, maelezo ya msingi huu ni hivi: asili ya muumini ambaye tunamhukumu kisheria kuwa ni muumini, huyu asili yake ni kupendwa, sawa? Na asili ya kafir ambaye tumemhukumu kwa vigezo vya kisheria kwamba huyu ni kafir, asili yake ni kuchukiwa, asili yake ni kuchukiwa. Na kule muumini tuliomtaja, maanake ni muumini na matawi yake, awe muumini kamili, awe ni muhsin, awe muslim, asili yao hawa wote ni kupendwa kiasili. Na wale makafiri tuliowataja sawa sawa ni kafir, zindiq, munafiq, murtab, mutashakkik wa halumma jarra, asili yake ni kuchukiwa. Kwa asili ya imani amependwa na kwa asili ya kufuru amechukiwa, sawa. Lakini kuna vipengele vinavyokuja kwenye kupendwa na kwenye kuchukiwa kwa kuzingatia hali yake ile alionayo ya imani pamoja na hali yake alionayo ya kufuru. Atakapotokea muumini ambaye ni mkweli kwenye imani yake, mkweli kwenye matendo yake, mkweli kwenye akida yake, huyu anapendwa zaidi. Na ikatokea kwake yeye baadhi ya vijimakosa, atachukiwa kwa vile vijimakosa pamoja na kubakisha asili ya mapenzi. Hii ndio asili ya muumini. Ama kafiri anaweza kana akawa ni kafiri asili tu ya wazazi wake walikuwa makafiri na akawa kafiri, lakini ana muamala mzuri na Waislamu, anawapenda Waislamu, huyu tutataamali naye vizuri kwa kadiri ya ule wema ambao anauonyesha. Hatutakuwa sisi na balaa naye. Tuelewana vizuri? Aina. Ama kafiri akaonekana kwamba ni harbi, anapiga vita Uislamu na Waislamu, huyu tutamkazia mwanzo mwisho. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum aladawa walbaghdau abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Tumeelewana vizuri? Huu ni msingi wa alwalau walbara, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
عفوا أستاذ، نعرف أن الولاء والبراء له محلا، وين أين محلها الولاء والبراء؟
Sifahamu kusudia nini.
Yani kwamba Sehemu alwala walbara ina sehemu yake.
Sijui umekusudia nini.
Tayeb. Umeona maneno ya Sheikh Muhammad Bazmul hata anazungumzia katika alwala walbara, akasema kwamba hii ni alama ya kwanza katika zile simati za ahli sunna. Naye akizungumza kwamba mahalul walai walbarai wa fi ittibai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwa maana kwamba ile tunafanya alwala walbara kwa nani? Kwanza kabisa tunafanya alwala kama tukiweka lugha ya jumla, tunafanya alwala walbara kwa sababu ya Allah. Tunapendana kwa ajili ya Allah, tunachukiana kwa ajili ya nani? Allah. Kwa hiyo tukisema Allah, ndani yake anaingia Allah mwenyewe, mtume wa Allah, dini ya Allah na kila shaair ambayo ametaka Allah tuipende. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kigezo cha kupendana, tunapendana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Tunachukiana kwa ajili ya nini? Tunachukiana kwa ajili ya Allah. Na kila alichokipenda Allah tunakipenda, na kila alichotaka Allah tukichukia tutakichukia. Tuelewana vizuri? Huo ndio mradi wa tabia ambayo ametoa Al-Akh Abu Luqman. Wazi ya ikhwani? Kwa hiyo isitokee katika ikhlal, katika khalali za alwala walbarah ni kwamba mtu amemjalia mudiri wake, amemjalia shekhe wake, anapenda kwa ajili ya yeye, anachukia kwa ajili ya yeye. Hii sio alwala walbara katika mipaka ya Uislamu. Tuelewana vizuri? Mtakuja kukutana na hizi ibara zinasema alwala walbara indahum dayiq, yani kwa wao hii itikadi ya alwala walbara imekuwa imebanwa sana. Wanakusudia kwamba alwala walbara haikuwa katika nitaki yake ya kisheria. Wametengeneza vitu vyao wakawa wanafanyiana alwala kwa ajili ya vitu hivyo na wanafanyiana albara kwa ajili ya vitu hivyo. Mimi katika nukta hii nataka niwazindueni kitu kimoja. Kuna balaa moja kubwa sana limetokea sasa hivi duniani na lipo, na mara nyingi tunakumbushana. Tuelewana vizuri. Sasa hivi wanawazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa sehemu kubwa wanazungumza kwa ibara ya kuita kitu kinaitwa hajawira. Umeshakisikia? Bado? Bado mjasikia hajawira? Alhajawira nisbatun ila Yahya ibn Ali al-Hajuri. Tuelewana vizuri. Mimi nakumbuka tokea mwaka 2008 takriban nikiwa Darul Hadith Damaji. Mimi nibashiria hii itafika siku itakuwa kama firka katika firqa nyingine, na wanawazuoni watakuja kusema hivi, kwa sababu mkiambiwa Haddadia haikuwa ni kikundi kimezaliwa kinaitwa Haddadi. Hapana, yule muasisi wake watu wakawa wanafanyana alwala kwa ajili yake, wakawa wanafanyana bara kwa sababu ya Al-Haddadi, Mahmud Al-Haddadi. Sawa? Wale wanawazuoni wakaita jina ni nani? Haddadia. Sisi tumeelewana vizuri. Tayeb. Sasa kwa hali ilivyokuwa nakwenda katika jamaa ya Darul Hadithi Damaji, wazi ilikuwa itafika siku hii itakuwa kama ni firqa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote ambaye atakuwa anawafikiana na muyuli zao, huyo atakuwa ni wali wao, watamfanyia alwala. Na mtu yoyote ambaye atakuwa hawafikiani na muyuli zao, huyo atamfanyia baraa. Sisi tuelewana vizuri. Tayeb. Sasa imefika wakati ule ambao mimi niliutabiri muda mrefu umefikia, niliuhisi muda mrefu, fika wakati huo. Sasa hivi wanawazuoni wametamka kwa uwazi, kuna firka inaitwa nini? Al-Hajawira. Na kama wanatumia mtandao, kama wanatumia Google, wewe andika tu neno hilo Al-Hajawira, sawa, watakuletea. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja hapa Omar Alfajiri, baada ya alfajiri nikamwambia kitu, kama ngoja kwa internet, nikamwandikia kitu ikaja rududu kwa jina hilo Al-Hajawira, firqatu Al-Hajawira. Tuelewana? Sababu yake ni nini? Hii ni kuweka alwala walbara katika njia dhayiq. Umebana alwala walbara kutoka kwenye nitaki ya kisheria mpaka kuweka katika muyuli za insania, na mwisho wake kwa mtindo kama huu ni lazima wanazuoni watakosoa, kwa sababu hii ni aqida. Tuelewana vizuri? Hii ni aqida. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watu wanapendana kwa ajili ya mtu fulani, wanachukiana kwa ajili ya mtu fulani. Yaani nilikuwa nasikiza neno moja la mtu mmoja anajiita Muhammad Arafat au Mahmud Arafat Mahmudi. Tuelewana? Katika tulabu al-ilm al-mustafidin wa Hijaz.
Katika wanafunzi wa Sheikh nani? Sheikh Ubaidi eh? Katika wanafunzi wa Sheikh Ubaidi kama sikosea.
Albaramaki يسمونه يعني.
Wanasema al-Barmaki al-Kadim aliyokuwa anajificha, wanamuita hivyo watu wa Damaji. Tayeb, nilikuwa nasikiza kalima yake moja, alikuwa anatoa uzindushi mmoja ambao mimi nilikuwa sipo nao. Akawa anazungumzia kwamba katika alwala wal bara ya Darul Hadith Damaji sasa hivi iliyofikia, kwamba mtu akiwafikiana nao tu, hata kama mtu huyu atakuwa ni majuruh kwa wanawazuoni, huyu atakuwa ni katika daraja juu kabisa ya taadili. Akatoa mfano akasema, Salim Idi Hilali, mnamfahamu nini? Alikuwa ameshakusha jeruhiwa kiasi kikubwa na ahlul ilm. Na mimi jambo hili nilikuwa nimeghafilika nalo, silijui. Lakini hebu angalia alipokwenda kwa Hajawira, alipokwenda tu akakaa nao akakubaliana nao, wakamsifu kwa sifa zote, wakasahau kwamba ahlul ilmi wamemfanyia nakdi ya kielimu, tena ni naqdun tafsili na makosa aliyonayo. Baada ya kusema maneno haya, akanilazimu mtu niangalie katika mtandao, kwani Salimu Idi nayo ni majuruh? Wallahi nimefungua nimekuta radi za wanawazuoni nyingi kabisa juu ya Salimu Idi Hilali kabla ya kuja Tanzania. Radi za wanazuoni nyingi nyingi nyingi, Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Usama al-Atibi, Sheikh Muhammad al-Madkhali, umeona, na wengineo wamempiga radi muda mrefu Muhammad nani Salimu Idi Hilali kabla ya kuja Tanzania. Tuelewana vizuri. Lakini akawa kanyanyuliwa, akakuzwa, alafu yale makosa yake yote yamefukiwa. Si tunajua kwamba watu wa Darul Hadithi na hao wafuasi wao wanamsema vibaya Ali al-Halabi. Sasa Ali al-Halabi na Salimu Idi Hilali ni kitu hiki, na wote wamejeruhiwa na wanazuoni. Kwa nini bado maneno kwa Halabi yawe yamesimama, kwa Salimu yawe yameporomoshwa, na zikafanyika difaa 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 za kumtetea? Kwa nini? Kwa sababu tu amekwenda Darul Hadith akafanya itiraf kwa Sheikh Yahya, akajionyesha kwamba yupo pamoja nao, wakamnyanyua. Alipotoka Darul Hadith karudi kwao kidogo, akamtafutia safari ya kuja Tanzania, akawa anazunguka zunguka nao. Jamani, kwa mtindo huu hii dini tunaikosesha nafasi yake. Kwa mtindo huu hatuitendei haki dini yetu. Tuelewana vizuri ikhwan. Allahu yusallimuna, Allah tusalimishe. Akasema, mnakumbuka kwamba Al-Imam Ahmad amesema mtu yoyote ambaye atakuwa amevunja msingi katika misingi hii, huyo sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Fayumkinu an taj'alu mithla hadhihi al-usul, inawezekana kwenu nyinyi mkajalia mifano ya misingi hii miqyasan lilfariqi baina sunni as-sahihi wa baina al-mubtadi'. Mnaweza mkajalia misingi hii ni kipimo cha kutofautisha baina ya mtu wa sunna aliyokuwa mkweli sahihi katika usunni wake na baina ya watu wa bid'a. Na hapa pana uzindushi. Kwanza kabisa, usijalie tu mujarrad wa kuonekana mtu yupo kinyume na misingi hii ukambandika moja kwa moja ni mubtadi. Sawa? Kwa sababu sio irtikabu bid'a alhukmu ala ibtida, sio kufanya bid'a ni hukumu ya kuhukumiwa kwamba ni mubtadi. Tuelewana vizuri. Kwanza inabidi asimamishiwe hujja, na ikiwa kama tayari ashasimamishiwa hujja na watu wana dalili ya kuwa amekwisha kusimamishiwa hujja, hapo anaweza ukasema. Tumeelewana vizuri? Kwa tunaweza kwa haraka kabisa tukalihukumu lile kosa kwamba hili ni katika makosa ambayo kwa mujibu wa maneno ya ahlul ilm katika aqida ya Kiislamu, kwa kosa hili huyu si katika, kwa kosa hili sio katika ahlus sunna wal jamaa. Kwa mwenyewe pia inabidi afikishiwe, akionekana kwamba yeye anang'ang'aniana na ule mtazamo, huyo mtu anafaa kuhukumiwa, na hasa katika mazingira haya tunaoishi nayo. Hivi elimu ya akida inafundishwa wapi jamani? Al-akhi Abu Luqmani hafidhahullah hasema hapo markazi ya Umar ibn Khattab kitabu cha akida wafundisha Lamia tu peke yake. Markazi ina miaka mingapi? Na ndo markazi ya kisalafi kubwa Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla. Kitabu cha akida kwa wale wanaofarikisha baina tauhidi na akida, kitabu kilichofundishwa ni Lamia. Na mimi namuongezea kwamba Abu Zakaria pia alishafundisha Al-Qawaid al-Muthla, japokuwa kuimaliza alikuwa amegusa gusa mwanzoni tu. Tuelewana vizuri. Sasa ikiwa sehemu hii Al-Aqidatul Wasitiyya alimaliza.
Alimaliza.
Alimaliza Aqidatul Wasitiyya, akafundisha kidogo Qawaidul Muthla, akaikatiza. Sasa hii ndo sehemu ambayo ndo walezi wa aqida ipo hivyo, kwengine kutakuwa vipi? Tuelewana vizuri. Tayeb. Anasema Sheikh Rabi', walau hasaba nafsahu, hata kama ataihesabu nafsi yake, wa adkhala nafsahu fi ahli sunna, akaingiza nafsi yake katika ahli sunna, fa inna bihadhihi al-usul, kwa sababu katika misingi hii yugharbalu wa yufarraqu baina ahli sunnati wal jamaa, anatenganishwa na anafarikishwa baina ahli sunna wa kweli na baina yasiyokuwa ahli sunna. Wataarifuna anna min usulihim, na nyinyi mnajua kwamba katika misingi ya ahli sunna wal jamaa alwalau walbarau, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Wa min usulihim, pia katika misingi ya ahli sunna wal jamaa bughdhu ahli albid'i, ni kuwachukia watu wa bid'a. Sawa, kuwachukia watu wa bid'a, watahdhiru minhum, na kutahadharisha watu kutokana na watu wa bid'a. Tuelewane? Hii ni misingi ambayo Imam Ahmad hakuitia katika usulu sunna, lakini nayo ni misingi ya msingi kabisa katika aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, alwala wal bara, pamoja na mujanabatu ahli al-ahwa, kuwa mbali na ahli al-ahwa. Wa haka adadun adhimun min a'immati al-Islam, na wamesimulia idadi kubwa katika maimamu wa Kiislam hadha al-asla, msingi huu wa kuweka mbali watu wa bid'a, waqarraruhu, wakaulipoti msingi huu. Akasema fanasalullaha an yuthabbitana wa iyyakum, ninamwomba Allah tuthibitishe sisi na nyinyi ala dinihi wa hadihi, katika dini yake na mwongozo wake, wa ala sunnati nabiyihi, Allah tuthibitishe katika mwenendo wa mtume wake, wa ala iltizami bihadhihi al-usul, na Allah tuwafikishe katika kulazimiana na misingi hii allati awradaha hadha al-imam, misingi ambayo ameiripoti imamu huyu fi hadhihi risalati as-saghirati al-hajmi, katika risala hii ambayo ina hajmu ndogo, alkabiratu alqadri, ambayo ina kiwango na heshima kubwa na nafasi kubwa. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, Allah atuwafikishe sisi pamoja na nyinyi katika yale ambayo anapenda na anaridhia. Wa thabbatana ala sunna wal huda, na Allah atuthibitishe katika sunna na uongofu. Inna rabbana la samiu du'a, hakika Mola wetu ni msikivu wa dua. Wa nastaudiu Allah dinakum wa amanatakum, nina wageni kwa ajili ya Allah na naombeni ulinzi kwa Allah katika dini yenu na amana zenu. Hii ilikuwa ni katika semina ambayo ilikuwa sehemu hii ndio mwisho wa kuagana, ndio maana akatumia dua hii ya kuagana, na baada hapo yakaja maswali na tutachukua maswali moja baada jingine insha Allah. Naam habibi.
Ustadhi, hii albara kwa ahlulbida pengine na harqiyun, yani kuwachukia kwao inatakiwa kuwa vipi, yani katika kuamiliana nao?
Yani kikubwa kabisa kwanza katika mambo ya kiimani na mambo ya kiaqida na mambo ya dini kwa ujumla, hawa inabidi watengwe kwa hali zote. Taala, njoo njoo njoo, andazi andazi, kaa, njoo kaa. Tumeelewana vizuri kwa masala ya dini kwa ujumla, lakini pia katika muamala huwa kawaida ya kibinadamu, kwa sababu ikishaonekana huyu mtu amedhihiri maovu yake mbele za watu na watu wanamjua huyu mtu ni adui katika mambo ya da'wa na mambo ya haki, kule kulazimiana naye katika muamala wa kibinadamu kunatia dosari katika uadilifu wako. Ikiwa hali kama hiyo, basi tafuta watu wa kuamiliana nao ambao wana dhahiri khair.
Yani nachozungumzia mimi, mfano katika mazingira kama tuliokuwa nao sisi, ahlulbida ni wengi kuliko ahlusunna.
Naam.
Sasa na kuna wakati mwingine unakuta kabisa mtu pengine harqiyun unamlingania, lakini anakuwa na maneno ya kijeuri tuseme.
Sasa katika mazingira haya uliouliza, mtu kama huyu anatengwa katika yale yanayolazimisha kuwa naye pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kukaa nao watu kama hawa kunatia maradhi katika moyo. Na kuna baadhi ya shabab ambao Allah aniongoze mimi pamoja na wao, wamejalia mambo ya mijadala ni sehemu ya mwenendo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Lakini hakika katika akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kufanya mijadala mijadala mara kwa mara sio katika mwenendo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Tuelewana? Hasa hii mijadala hakim ya mitaani ambayo mwisho wake ni mtu kuonekana ameshinda, sio kuithibitisha haki. Tuelewana vizuri? Hii sio mizuri. Kwa hiyo ikionekana kwamba huyu mtu umekaa naye umemnasihi, yeye analeta hoja, analeta mijadala, huyu mtu kukaa naye mbali ni bora. Unafahamu? Na ikilazimu kufikia hali hata kutokusalimiana naye, inafika hadi hata kusalimiana naye pia haifai kwa ule uovu alioudhihirisha. Tuelewana? Na kama ikionekana kwamba hali ni tete, kwa hiyo kutokumsalimia kunaweza kuleta madhara makubwa, basi itaishia kwenye salamu khalas. Tuelewana vizuri ikhwan. Tumefungua mlango wa maswali, tutakuwa tusome. Hebu tuvute kidogo kwenye kitabu cha
Kuna maswali yanaulizwa, mtu anaweza kauliza, bwana unasemaje kuhusiana na Yahya Hajuri?
Nyie msimguse mwanazuoni, msimguse Sheikh Al-Hajuri, na Allah kuhifadhini kwa hilo, sawa? Lakini kama mnazungumzia, na wala sio bora sana kuzungumzia haya, kama mnazungumzia kwamba fitna iliyoletwa na Hajawira, unaweza kuzungumza. Mimi najua nataka kuuliza nini, unajua kwamba anaweza akaleta hoja kwamba hapana, hakuna kitu kama hicho bwana, haya ni maneno tu watu hawa. Usahihi uliopo ni kwamba wanawazuoni wamezungumza hivi, na Sheikh Muhammad Al-Wasabi ana neno lake moja zuri sana, anasema hivi: tokea dosari za ahlul ilm wameanza kukosoa hii Hajawira, hakuna katika wanawazuoni waliosimama kuwatetea. Wanaowatetea ni hawa Hajawira. Umeelewa vizuri neno hili? Hakuna mwanawazuoni toka imeanza kuzungumzwa firqa Hajawira, hakuna mwanawazuoni ambaye amesimama katika wanazuoni wa haki kusema jamani, hapana, kuna kitu kama hicho. Wanaotetea ni hawa watoto wa Hajawira. Tunaona vizuri? Kwa difaa wanafanya difaa wao wenyewe kwenye nafsi zao, lakini kama ingekuwa ni batil, wanawazuoni wa haki wasingekalia kimya, wangetahadharisha, hapana, hii neno Hajawira acheni, sio sawa sawa. Lakini mpaka sasa hivi wanazuoni wa haki wale wasiosema wamekaa kimya, na wale waliosema wameendelea kufanya radi zao kwa firqatul Hajawira.
Sababu kuna swali liliulizwa kwamba kuna mtu anasema Yahya Hajuri kama kwamba katika akida, mtu huyo vipi? Alafu likaulizwa swali jingine.
Sio mtu anauliza hivyo ni Hajawira hawa, sio? Sasa hawa Hajawira hawana mizani. Wao atakachokisema atakachopinga kwenye hili hawana mizani. Lakini mzani wa sawa ni hivi: nyinyi talabatul ilmi msimzungumzie Sheikh Al-Hajuri. Sasa mnajiingiza katika sehemu ya kuwasema ulama, ila kile kilichozungumzwa na ahlul ilmi. Lakini una sababu gani ya kuanza kunukuu maneno haya juu ya mwanazuoni huyu? Pepa na sababu ya msingi. Na si heri kwa mwanafunzi kuanza kufungua mlango, kuanza kumchana chana mtu kakaa mwenyewe, bwana Hajawira Hadadia, unakusudia nini? Tumeelewana vizuri? Sio bora kwa kweli talibul ilmi kujishughulisha na mambo haya, lakini kishafikia munasaba, basi utakuwa unabainisha kwa kiwango. Na katika vitu ambavyo sikuangalia, sikuona kama kuna hekima ya kidawa iliyotumika kuzungumzia masaili ya taasisi kwenye msikiti wa Kichangani, wakati wao wenyewe wanazungumzia ni taasisi, halafu wao tunawalea katika dawa, wana makosa mengi ya kubainisha. Mtu anafanya tarkiz kwenye mambo ya taasisi, na hii ni nini? Mtu akishakuwa na chuki, hata ile misingi ya dawa inamkimbia. Unawazungumzia wale watu na wenyewe nao ni taasisi, na unafanya dawa kwao. Kama taasisi haifai usije kufanya dawa. Tunaona vizuri. Na watu wenyewe wale maskini wana makosa mengi kwenye akida zao, wana makosa mengi kwenye mwenendo wao wa kidini. Bainisheni haya makosa yao walionayo, yana msingi zaidi kuliko maji taasisi taasisi, kwa sababu tu fulani taasisi. Sasa hii ni mbaya.
Kuna swali jingine liliulizwa kwamba kuna watu hapa wanadai kwamba Damaji haifai.
Wewe ukisema kwa nukuu za ahlul ilm utakuwa hujakosea. Nukuu za ahlul ilm miongoni mwao wapo wanaosema kwenda Damaji ni kwenda kujifunza sabu wa shatmu. Nafahamu vizuri. Wanawazuoni wapo miongoni mwao wanasema hivyo.
Sababu kwa nini nauliza maswali haya? Sababu haya maswali nimeisikia, alafu waulizaji ni wao, alafu umefanya difaa katika kuuliza. Yaani mtu anauliza kana kwamba Analenga kitu fulani,
Na wao maswali hawana maswali isipokuwa haya. Na jamii yetu ina vitu vingi vya msingi ambavyo vinahitaji msaada wa wanazuoni.
na yapo mengi zaidi ya haya.
Lakini wao wakiuliza watauliza vipi fulani na taasisi
Sasa tuliambia tukachukua faida, ndo faida hizo.
kwa maelezo. Ha?
Ndio tukachukua faida, ndo faida hizo.
Zipi zile za juzi? Unajua mimi
Haya maswali ndo faida hiyo, tuliambia tukachukua faida hiyo ndo faida.
nilichokitaraji sicho hichi kilichotokea. Na ndo
Sio sisi unawajua wale watu wale waliompokea Sheikh wangu au watu wageni wako wale.
kuna watu ambao wengine walikuja kupitia kwao lakini wajidhibiti. Alladhina qalu bisunniyati dhalika falyastadillu lianna mawqifana alistidlalu thumma al-i'tiqad laysa al-i'tiqadu thumma al-istidlal. Naam. Kama hicho wasemaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuvaa nguo nyeupe.
Suali hal min as-sunnah libsu al-qums al-abyad yawm al-jum'ah?
Kama alikuwa akipenda siku za kawaida, siku ya sikukuu ni aula zaidi.
Dalilu ilzam la dalilu sarih, yani dalili ya yani mulazama, muda wako itakuwa hivi basi itakuwa hivi.
Lazima.
Ibn Uthaymeen angeulizwa angejibu hivyo?
Hapana, asingejibu hivyo.
Ha? Na saiba wako hudi hudi huaga anatoa istimbati za mbali, namwambia shehe hizo hata Ibn Uthaymeen hawezi asingesema kama hivi. Taiba ikhwani, ni sunna kuvaa kanzu, na usunna huu unakuja katika maelezo ya Allah tabaraka wa taala alipokuwa anaelezea mavazi ya mitume, hasa Yusuf alayhi salam, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, in kana qamisuhu qudda min duburin, ashahidu min dhalik in kana qamisuhu. Tuelewana vizuri? Aina. Wanabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad jaa minhu ahadithu adida tadullu ala libsi alqumsan. Wazi? وقد شجع النبي وحض الأمة على لبس الثوب الأبيض حيا وميتا. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwa watu kuvaa mavazi meupe wakiwa hai na hata baada ya kufa. Sawa? Albisu min thiyabikum albayd wa kafinu bihi mautakum, au kama qala alayhi salatu wassalam, vaeni katika mavazi yenu meupe, halafu pia wakafinini maiti wenu kwa mavazi hayo meupe. Kwa hiyo ni vazi la waumini wakiwa hai, wakiwa wamekufa. Sawa? Lakini mushkil unakuja hapa. Je, Ijumaa ni sunna kuvaa kanzu nyeupe? Hasba ma qala al-Akabichi anao sunna wa daliluhu injaza dhalik fi ghairi al-jumaa faljumaa min babi aula. Ikiwa lina juzu hilo kinyume na Ijumaa, basi Ijumaa ni bora zaidi, sababu ni sikukuu ya Waislamu. Labda unaweza kusema hivi kumuongezea hoja, kanzu nyeupe miongoni mwa hekima za kupendelea ni vazi linalopendeza, sawa? Na kwa sababu ndio vazi ambalo linapendeza, Ijumaa hapa na sunna kuvaa mavazi yanayopendeza, wazi. Lakini kuhusisha kuvaa kanzu nyeupe Ijumaa tu, hili na wasiwasi nalo. Kuhusisha kwamba kanzu nyeupe hazivaliwi isipokuwa Ijumaa tu, hili kaeni nalo vizuri, tuelewana. Na mimi nimeona sura moja ajiba jiddan, wakad afrahani dhalik, imenifurahisha hiyo hali. Mimi nimekuja kwa kuchelewa leo, wakati natokea kule nimekabili macho yangu yamekabili mavazi meupe matupu yamesimama hapo barabarani. Mashallah, inapendeza. Lau kama ingekuwa kila siku.
Ukiwa katika hali ya labda umevaa kanzu ya rangi kwa sababu ya kazi, nguo nyeupe zitakuwa zichafuka sana.
Ni hoja kimazingira, ni hoja kimazingira kwa maana kwamba uwezo wa kuitunza kanzu nyeupe huna kwa sababu ya mazingira yako ya kazi, kama Abu Aisha kushusha injini na kupandisha na kumwaga oili, kanzu nyeupe inakuwa ni tabu. Tayib, ni hoja kimazingira. Kama ukiwafiki sawab Allah kutie nguvu, na kama ikiwa khilafu sawabu, Allah tujalie ile kwa sawabu tulifanya. Sawa? Na kuna mtu mmoja pale msikitini, kuna mzee mmoja Mwarabu. Natamani mashallah, lakini Allah hajaniwafikisha. Kuna mzee mmoja kama mnamuona Mwarabu mmoja anaswali pale msikitini. Kila unapomuona kanzu yake nyeupe muda wote. Sio kama ushamuona mzee? Ushamuona eh? Na mara nyingi anaswali swala ya kuanzia dhuhuri na alasiri, mara nyingi anaswali dhuhuri na alasiri, mara chache magharibi. Inaonekana makazi yake anafanya kazi maeneo haya. Unafahamu? Abu Saidi driver anamfahamu vizuri sana. Sasa muda mrefu alikuwa pamoja. Mashallah, mzee wetu salafi mzuri, anavaa kanzu nyeupe tu muda wote utoka mkuta kanzu nyeupe. Huyu amefanyia kazi mafundisho ya targhibi ya Mtume kuvaa kanzu nyeupe. Allah mlipe malipo mema. Bado Abu Sumaiya, ukivaa zako kanzu nyeupe, bibia pia anapata thawabu ya kufua mara nyingi. Ibada juu ya ibada. Umepata ibada kuisha sunna na ikapata ibada kumhudumia mume. Au kufua mwanamke sio kazi yake.
Ni kazi yake, ila kusaidiwa ni aula zaidi, kwa sababu mikono yake laini.
Babu umetuchoka. Babu umetuchoka bwana. Usiseme kama wanaharakati bwana. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake kuwahudumia waume zao, lakini inajuzu, bali ni katika ubora wa mume kushiriki katika kazi za nyumbani pamoja na mke wake akimaliza kazi zake zile za lazima za nje. Khairukum khairukum fi nisaihi wa ana khairukum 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 fi ahli baitihi wa ana khairukum fi ahli baitihi. Na munasaba wa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuizungumza ilikuwa ni kazi zake anazozifanya nyumbani akiwasaidia wake zake. Ila hili linahitaji litanguliwe na mapenzi na maelewano nyumbani. Ikiwa kama kuna maelewano, hata kama utapewa hadithi zote duniani, kuingia nyumbani kwenyewe unaona tabu, utakuwa na moyo tena kwenda kusaidiana na kazi. Na hii inatokana na nini? Tabia mbaya ya asili, uchache wa mafundisho ya dini, muamala mbaya baina mke na mume. Nini hasa chimbuko
Tawaliwa na shetani.
la nne hilo? Hayo yote niliyotaja na sababu katika hilo: tabia mbaya za asili, uchache wa dini, kutokufahamu haki za pande zote mbili, alafu sheitani kumpa nafasi zaidi katika utawala kwenye ndoa, kutokukinai na mafundisho pia. Tuelewana vizuri. Wakati mwingine anakuwa julasaa sui ni sababu pia, kwa maana mke anawezekana tabia nzuri na mmeanza vizuri, lakini akakutana na walimu waovu akabadilika. Tuelewana. Haya bwana, nitaka niseme hiyo sasa, muda unakwenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-su'alu al-awwal: hal man yaruddu tafsir Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Je, mtu ambaye anakosoa tafsiri ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hibrul umma wa tarjumani al-Quran, atakayekosoa tafsiri ya Abdullah ibn Abbas katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika hum alkafirun. Madha qala Abdullah ibn Abbas fi hadhihi alaya? Na wale wasiohukumu kwa sheria ya Allah hao ndio makafiri. Abdullah ibn Abbas anasemaje kwenye aya hii? Kufrun duna kufri, kufru duna kufri. Hiyo ndio tafsiri ya Hibrul Umma tarjumani al-Quran. Na tafsiri hii wanakwenda nayo kinyume makhawarij, ama ahlu sunna wal jamaa wote wanakubaliana na hili. Hapa na uzindushi moja muhimu sana. Unaweza ukamkuta mtu katika matamko yake na dhahiri yake ukimwona anasema yeye ni katika ahlu sunna wal jamaa, tena hasa katika jamaa ansaru sunna, na mashallah ukiona zile sunna dhahira zote anazo, ndevu anazo, kanzu yake fupi, akiswali mikono yake hapa, atikisa kidole kwenye swala.
Zile sunna dhahira ambazo zinajulikana kwa jamaa Ansari Sunna zote anazo, lakini ukimgusa kwenye aqida, kharijiyu min alkhawarij. Tuelewana vizuri? Ukimpa tafsiri kama hii, hapo ukafiri uliotajwa kwa mujibu wa tafsiri kuanzia Ibn Abbas na wanawazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamefasiri hiyo, anasema kufuru duna kufri. Msiwakufurisha Waislamu eti kwa sababu hahukumiani na sheria ya Allah, kwa sababu ya mitazamo yenu ya daula alkhilafia, alhizbia, altahririya, mkawakufurisha mahukamu almuslimin, mkawakufurisha ulama almuslimin eti kwa sababu wanaridhia hukumu sio kwa ya Allah. Hakika hakuna anayeridhia Muislamu. Abu Nasara upo? Muumini ambaye anakubali Allah rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasula nabiyya, hakuna mmoja kati yao anaridhia hukumu sio kwa ya Allah tabaraka wa taala. Tuelewana vizuri? Hata huyu Kikwete leo mkienda kumuuliza, kaeni nao kikao cha urafiki cha mapenzi, mwambie bwana Muislamu, takila, muogope Allah. Hivi wewe kwa nini Muislamu unahukumiana na sheria ya kitaghuti? Na wewe ni Muislamu na wewe ndo mtawala. Kwa nini isifanye kazi sheria ya Allah? Msikilize majawabu yake atakayokupa. Yaani ni nadra sana kumkuta Muislamu yatabarau min alkitabi was sunna. Na hawa ukiwakuta utawaandika kabisa kwa kalamu yako, ni fulani na fulani na fulani, sababu ni jambo ambalo haliwezekani kwa Muislamu. Tuelewana vizuri? Sasa tatizo lililopo sio kwamba wao hawataki Qur'ani na Sunna. Sasa ima watakuwa ni wadhaifu katika imani zao kiasi ambacho yani wanaogopa kuliko kujaribu. Moja. Lakini pia yawezekana amelelewa kwenye Uislamu tu wa ujumla, hajui nafasi ya Qur'ani na Sunna, lakini bado katika kauli zake anakwambia sio Uislamu, ni kitabu chetu Qur'ani. Tuelewana vizuri? Lakini malezi aliyolelewa toka mtoto, maana nasari ya kikafiri, primary, sekondari, chuo, ukafiri, ukafiri mwanzo mwisho. Tuelewana vizuri? Kwa malezi kama haya hatudhani kama anaweza kaitanguliza kimatendo Qur'ani na Sunna, pamoja na kubakia na asili ya mtazamo kwenye moyo. Kwa hiyo kwa ujumla toa mifano mingi katika hiyo, lakini mwisho utakomea kwa kusema hawa kiasili wanapenda Qur'ani na Sunna. Sawa? Na mazingira ndio ambao na watoza nguvu wakaacha kufanyia kazi Qur'ani na Sunna. Hukumu hii unayotoa akhi, Allahu yahfadhuk. Hukumu hii ni hukmun islamiyun ilahiyun, sio hukmu hawai nafsi. Na ingekuwa hivyo basi asingebaki mtu kwenye Uislamu, maana ingekuwa kila unaomchukia nje. Fahamu hukumu hii unayoitoa ni hukumu ya kidini, hukumu ya Allah kumwambia huyu mtu ametoka ndani ya Uislamu. Unaona vizuri? Ni hukumu ya Allah. Ina maana ukikosea wewe utakuwa ni aula kutoka kwenye Uislamu kuliko huyo uliomhukumu. Ndio maana wakatokea hawa wakubwa watukufu wakina Abdullah ibn Abbas, aya kama hizi wakasema kufuru duna kufuri, sio ukafiri wa moja kwa moja. Katika mazingira gani? Katika mazingira ya kuwa huyu mtu kiasili ni Muislamu, na muda wa kuwa kiasili ni Muislamu hawezekani akatabara na Qur'ani na Sunna, huyu haiwezekani, ni udhaifu tu. Tuelewana vizuri? Tayeb, mimi nakupenda uzindushi wa pili. Hivi wewe unaosema maneno haya, ni kweli mwenendo wako wote Qur'ani na Sunna, mwanzo mwisho, usiku mchana, Qur'ani na Sunna kama ilivyo? Hapana. Kama hapana, hizo sehemu ambazo unasema hapana, tunakuhukumu ni nani? Muislamu? Kwa mtazamo huu, kwa kuwa huyu amekataa hii kuhukumiana ni kafir, si ndio? Haya, kwa sababu ya kosa hili la kutokuhukumiana, kwa kosa hii, kwa sehemu hii ni kafir. Wewe hiyo sehemu ambayo hukuweza kuhukumiana Qur'ani na Sunna kwa udhaifu wa kibinadamu, hukumu yako ni nani? Ikiwa kama yule ni kafiri kwa sababu huyo nawe pia ni kafiri, si tumeelewana? Hiyo ndio uadilifu. Lakini wanasema hivyo, hatakwambia mimi nakubali, lakini dharura tu, udhaifu wa kibinadamu. Mwenzako pia udhaifu wa kibinadamu anakubali, lakini udhaifu pia wa kibinadamu. Tunaelewana? Ndio ile mitazamo ya kikhawarij ambayo wao wenyewe hawawezi kutendea kazi. Wanasema hivi, mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya dhambi katika madhambi makubwa anakwenda motoni milele na wala atatoka motoni.
Sawa? Na jumla madhambi makubwa ni kusengenya, sio? Haya, tuambieni ni nani ambaye asengenyi kabisa? Hasengenyi, hajasengenya hata siku hii. Kama atakuwepo basi atakuwa maasumu. Ama sisi binadamu wa kawaida hatuwezi hilo jambo, tutasengenya tu. Kwa hiyo kitokea umesengenya ni dhambi kubwa hiyo, na wewe ni mukhalladu fi nar. Wasemaje? Si ndio hukumu hiyo? Murtakibul kabira kharijun min almilla wa mukhalladun fi nar. Anayefanya madhambi makubwa kwanza anatoka kwenye Uislamu na anakwenda motoni milele na milele. Alhamdulillah, tumeelewana vizuri. Sasa tunachohitajika kwenye milango kama hii, tuweni na rahma, rahma ya Kiislamu inayokwenda katika mipaka ya Kiislamu. Wazi? Tayeb. Wayaqulu, akawa anasema huyu mtu, al-aya ala itlaqiha, hii aya ichukuliwe katika uwazi wake kama ilivyo, kwamba hao ni makafiri, wala yajuzu takhsisuha, wala yajuzu kuihusisha eti kwa mtu ambaye anafanya udhaifu kwenye hilo na kwa mtu ambaye anakusudia. Ikawa aya hii ifanye kazi kwa yule mtu ambaye amekusudia na amekhiari, na yule mtu ambaye ana udhaifu haifanye kazi. Msifanye takhsisi hizo, muda wa kuwa hukumiani na sheria ya Allah ni kafiri kafiri, ala hasabi qaulihim. Tumeelewana vizuri? Wakasema walhakimu bighairi ma anzala Allah kafirun mutlaqa, na yule hakim asiyehukumu kwa yale yaliyoteremshwa na Allah, huyo ni kafiri moja kwa moja. Je, mtazamo kama huu, hali yu'tabaru hadha ar-rajulu min al-khawarij? Je, tumzingatie mtu kama huyu ni katika makhawarij mwenye mtazamo huu? Akajibu al-allamatu ar-Rabi' hafidhahullah, la shakka anna hadha maslakul khawarij, bila shaka mtazamo kama huu, haya ni mapito katika mapito ya kikhawarij. Falladhi yukhalifu a'immata at-tafsir wa ala ra'sihim Ibn Abbas, yule mtu ambaye anakhalifiana na maimamu wa tafsiri tena kwa utangulizi wao Abdullah ibn Abbas, wa yukhalifu a'immata alhadithi wassunna, akawa anakwenda kinyume na maimamu wa hadithi na sunna, wa a'immat alaqida wal manhaj salafi, akawa anakwenda kinyume na maimamu wa aqida na maimamu wa manhaji ya kisalafi, fi mithli hadhihi alahkam alkhatira, katika mfano wa hukumu hizi za hatari, sawa, wa hadhihi alusul alazima, na mfano wa misingi hii mikubwa. Fala shakka annahu qad ikhtara tariqan ghaira tariqati ahli sunna, bila shaka mtu huyu atakuwa amejichagulia njia kinyume na njia ya ahli sunna wal jamaa, wa manhajan ghaira manhaji ahli sunnati wal jamaa, atakuwa amejiwekea mfumo ambao unakhalifiana na mfumo wa ahli sunna wal jamaa, wa ghaira manhaji arrasikhina fil ilmi, atakuwa amejifanyia manhaji isiyokuwa ya wale waliozama katika elimu wanawazuoni wa haki. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Fayajibu ala haulai an yatubu ila Allahi ta'ala, ni wajibu kwa watu wenye mitazamo kama hii watubu kwa Allah mtukufu. Fabnu Abbasi turjumanu lqurani, fahamuni Abdullah ibn Abbasi ni mutarjimu wa Qurani kwa tazkia ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa hibru hadhihi lumma, yeye ni mwanawazuoni wa umma huu kwa tazkia ya Mtume. Wasallama lahu kibaru sahaba, wamesalimu amri kwa Abdullah bin Abbas wakubwa katika wanazuoni wa kisahaba. Sallamu lahu biimamatihi wa jalalatihi wa fiqhihi fi dinillah azza wa jalla, wamekubaliana naye, wamesalimu amri kwake kwa uimamu wake na heshima yake ya utukufu pamoja na fiqhi aliyonayo katika dini ya Allah aliyokuwa mtukufu. Masahaba wakubwa wamekubaliana na hilo kwa Abdullah ibn Abbas. Siku moja Umar al-Faruq, baada ya kuwa anamchukua Abdullah ibn Abbas kwa yale aliyoyajua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamweka pamoja naye katika majlis ya shura pamoja na kibaru sahaba. Alipolahidh Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiyallahu anhu kwamba wale kibari wanachukia lile alichokifanya, akataka kuwathibitishia kimatendo kwamba huyu mtu mimi simuingizi kwenye shura kwa bahati mbaya, huyu anayo katika elimu ambayo nyinyi watu wazima hamjui. Alipofika kwenye majlis akawauliza, Mnasemaje kuhusiana na suratu idha jaa nasrullahi wal fath? Kila mmoja akaingia kwenye jangwa lake, akaanza kukata miti yake. Huyu anakata mti wa mwembe, huyu anakata mti wa mkorosho, huyu anakata mti wa msonobali, sio mti. Na wote Umar al-Faruq anaambia sio sawa sawa. Akamuuliza Abdullah ibn Abbas, unasemaje maana ya aya hii? Watu wazima wamechemka. Akasema maana ya aya hii ni bishara ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar al-Faruq akasema hiyo ndio tafsiri halisi ya aya hii, na wale watu wazima wakakubali kwamba muradi wa sura ile ni bishara ya kifo cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewana vizuri. Watu wakakubaliana kwamba Abdullah ibn Abbas ndiyo mwenyewe mwenye jambo hili. Tafsiri na tafsiri zote ukizisoma, at-tafsiru bil ma'thur, utakuja kukutana na aqwali za Ibn Abbas zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Ukitoka kwa Abdullah ibn Abbas utakutana na tafsiri ya Ikrima Maula ibn Abbas, utakutana na tafsiri ya Mujahid ibn Jibri. Tuelewana vizuri? Ni ameipeleka Qur'ani kwa Abdullah ibn Abbas kuchukua tafsiri maraisi, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Huyu ni nani? Mujahid. Hawa ndio wafasiri wakubwa wakina Muqatil ambao wana dosari kidogo kwenye mambo ya uadilifu wao, lakini wafasiri wale wakubwa kina Suddi, namna moja au nyingine tafsiri yao imechukua kutoka nani? Abdullah ibn Abbas. Na ndio maana tafsiri tokea dunia imeanzwa mpaka itamalizika dunia hii, muda wa kuwa tafsiri hii ni bil ma'thur, haitilafiani, haitilafiani hata siku moja. Na ukirejea kwenye tafsiri za ahlul ilmi mufassirun, hauwezi ukakuta tafsiri kinyume na hii. Tafsiri zenye kutegemewa kwamba waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, huwezi ukakuta tafsiri kwamba watu wamemhukumu, wanawazuoni wa tafsiri wamemhukumu kuwa ni kafiri. Huwezi ukakuta tafsiri hii. Ikiwa kama kwa wale wanawazuoni wa tafsiri haipo tafsiri hiyo, hawa watu wa mtaani tafsiri wameipata. Hii si dini mpya hii. Tumeelewana vizuri hapo jamani? Ukirejea kwenye rejea za Kiislamu tafsiri hiyo huipati. Sasa watu wote waliofasiri tokea huko mpaka leo hawakufasiri hivyo. Ina maana hii tafsiri si mpya hii. Na kama mpya, chimbuko lake ni nani? Si akala mashetani wa baharini wale wamechomoka zao baharini na kuja kufundisha watu dini huko mitaani, sababu haina sanadi, haina mwegemezo, hajulikani nani msemaji. Wadhi ya ikhwan. Tayeb. Akasema al-Allamatu Rabi' akiwazungumzia vijana hawa anasema waqad daa lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilfiqhi fi ddini radiyallahu anhu. Allah alimwombea, Mtume alimwombea dua alayhi salatu wassalam awe na fiqhi katika dini. Wasara ala nahjihi a'immatu lislami almu'tabarin, wakawa wamepita katika njia yake ya tafsiri Abdullah ibn Abbas maimamu wa Kiislamu wenye kuzingatiwa. Wa khalafahu alkhawariju fi tafsiri hadhihi alaya wa ghairiha, wakaenda kinyume na Abdullah ibn Abbas katika kuifasiri aya hii makhawarij na watu wanaofanana na makhawarij. Akasema Sheikh Rabi', walaysa bigharibi min ahli albid'i, hili silo geni kwa watu wa bid'a, an yukhalifu sahaba, kwenda kinyume na masahaba, bal an yukhalifu alkitaba wassunna, sio geni kwa watu wa bid'a hata kwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Wa ana, anasema naam, wa ana adhkur, ndiyo na mimi ninakumbuka, anna rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam wasafa alkhawarij, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataja kwa sifa makhawarij kuwa wao biannahum ahdathu lasnani sufahau lahlami, hawa ni vijana wadogo kiumri, lakini pia ni sufahau lahlami, wana ndoto za kipumbavu. Yani katika fikra zao wanaweka taswira ya jambo zito, wakati dogo waliokuwa ndani ya uwezo wao hawajalifanya. Tuelewana vizuri? Wanaweka taswira kwamba tunataka tutengeneze barabara zote za lami, sawa? Tunataka maji yawe mpaka vyumbani, umeme huo umeenea sehemu zote, tutakapopewa sisi riasa ya Uislamu. Kwani hao waliopo madarakani wameshindwa nini? Hawataki, hawapendi. Mimi mnazungumza tu maneno, ujue kuna sababu za kufikia huko. Sasa matokeo yake Sera hizi zimesemwa, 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 watu wamezikubali, wamewapa riasa. Haya, chukueni. Wamekuja watu wameharibu zaidi kuliko wale wakina Hussein Mubarak waliotangulia. Hii ni sura kutukanisha Uislamu. Ina maana nyinyi mliojitoa mbele za watu kwa jina la Uislamu mkaonekana mmefeli zaidi. Hii ni sura kutukanisha Uislamu. Inaonekana Uislamu unashindwa shindwa haraka. Na Uislamu umetakasika na kushindwa huko. Tuelewana vizuri ikhwani?
Ahdathul asnan.
Ahdathul asnani ni wadogo katika sini. Sini ni miaka, hiyo asnani ni wingi wake. Vijana wadogo katika nyumri zao, umri wao ni watoto wadogo, lakini pia ni sufahaul ahlam, wana safaha katika ndoto, ile mitazamo ya wakati ujao. Halaftum anasema Sharabi, mmetambua hilo? Walladhina yufassiruna hadhihi tafsirati alana sufahaul ahlam, wengi katika hawa wanaofasiri tafsiri kama hizi wakati huu tulionao, hawa pia ni sufahaul ahlam, lakini pia ni hudathaul asnan, ni watu wenye umri mdogo. Warasulu alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam yaqul, amesema halaku ummati ala aidi ughailima sufahaul ahlam, uangamiaji wa umma huu utapitia katika mikono ya ughailima. Mnajua maana ughailima? Asili yake hilo neno ni ghulamu. Hili neno ghulamu hili ukilitamka ghulamu, mtu wa miaka 15 16 unaweza kumuita ghulamu. Yaani ghulamu lenyewe linadhamini ni kijitoto kidogo. Tuelewana vizuri? Miaka 9, 11 hapa 12, huwa anaitwa nani? Ghulamu. Miaka 6 anaitwa ghulamu. Lakini hapa Mtume pamoja na kwamba tamko lenyewe linatumika na watoto wadogo, halafu akalifanyia tasghiri, viji vidogo vidogo sana. Tuelewana vizuri? Ughailima, yani baada ya ghulamu fanya tasghiri yake ghulamu. Ughailima, vijijana vidogo vidogo sana ambavyo ni sufahaul ahlam, wapumbavu katika mitazamo. Tuelewana vizuri? Wanasawiri mazingira magumu mazito ambayo hakika hata kama watapewa miaka 1000 hawawezi wakafikia huko, sababu ni vitu ambavyo vipo mbali na nitaqul basharia. Ukitaka mwanadamu afikie huko, una kazi ya kumlea mwanadamu huyu ili afike huko katika malezi ya muda mrefu, ndio anaweza akafika huko. Ina maana hata kama sasa hivi utapewa nafasi binadamu hawa mamlaka haya, kwa hali za watu walivyo, huwezi ukafikia huko. Yaani mfano wake ni hivi, leo hii hapa tulivyo sisi, mashallah, talabatul ilmi, tena talabatul ilmi ala minhaji nubuwa, alaysa kadhalik? Hivi jamani, leo hii tuambie tuwe kama maswahaba, itawezekana? Hatupendi. Lakini kwa nini haiwezekani? Hatujalelewa, maandalizi hakuna. Kwa hiyo inabidi tena mtume aje atulee kama alivyolea maswahaba, hapo ndio itawezekana. Leo hii anakuja mtu na nadharia, nataka nitengeneze watu kama maswahaba. Naambia tafuta kitanda kalale bwana, una usingizi mwingi wewe, unakushughulisha kwenye akili yako. Tuelewana vizuri? Ni jambo ambalo haliwezekani. Hii yote inatokana na nini? Sufahaul ahlam. Yaani mtazamo wao, nadharia zao ni za kisafii, hazifanani na mtu aqil. Mtu aqil hawezi akafikiria vitu kama hivi. Tuelewana vizuri ikhwan? Tayeb, tuishie hapo eh. Hapo ili tuondokee hapo inshallah katika tafsiri. Somalia ni usadikishaji wa maneno yake Arabi. Anasema lugha za wanaharakati, lugha za makhawarij ni maneno kama hawa shabab shabab, na ni kweli sasa inaitwa al-shabab, sio? Hata kama akianzisha madarasa markaz, basi lugha zao wanazoziita ni hizo, markazu shabab, sio nini shabab. Tunaelewana vizuri? Na kwa upande mwingine wanatumia lugha hii sahwa. Sahwa maana yake ni mwamko. Sahwa maana yake nini? Mwamko. Kwa hiyo wanatumia lugha, wanasema as-sahwatul islamiyya, mwamko wa Kiislamu, mwamko wa Kiislamu. Wakaandaa na jitaasisi wakaita kwa majina kama hayo, uamsho sijui na nini, yani lugha kama hizi. Hizi ni lugha Hauzikuti kwa wanawazuoni. Wanawazuoni wa haki huwezi ukakuta wanatumia lugha hii. Kama wanawazuoni wa haki usikie katika ibara zao wanasema haswahawatul islamia, hauwezi ukakuta. Bali wanawazuoni wameandika vitabu ambavyo ndani yake vina maana ya kurekebisha baadhi ya ibara zinazotumika na vijana. Wameandika vitabu ambavyo vimebeba madhumuni ya kurekebisha baadhi ya ibara ambazo zinatumika na vijana wa Kiislamu ambazo ni za kimakosa. Miongoni mwa ibara hizo ni kama hii sahwa alislamia. Ahlul ilmi wanasema lugha hii sio lugha ya kisheria, ni lugha ya kihamasa. Situelewana vizuri. Kwa wale watu ambao wana iltizam na elimu ya kisheria, wa ulamau wao huwa hawatumii lugha kama hii. Wadhi ya ikhwani, anasema Sheikh Rabi, ahlakul ummata adkhaluha fi dawama fi mutaha fi alaqaidi fi alahkami fi ad-dima'i fi al-amwali ahlakul ummata dinan wa dunya. Anasema Sheikh Rabi, kwa ibara kama hizi na lugha kama hizi, ahlakul umma, wameuangamiza umma wa Kiislamu. Adkhaluha fi dawama, wameuingiza katika balaa, wa fi mutaha, katika kuangaika, fil aqaid, katika mambo ya kiitikadi, fil ahkam, katika mambo ya kiahkam shar'iyya, fi dimai, wamewaingiza katika umwagaji wa damu bila sababu, fil amwali, pia wamewaingiza katika kupoteza mali. Ahlakul ummata dinan wa dunia, wameuangamiza umma kidini na kidunia. Nataka niwazindueni kitu kimoja. Ukristo unaendeshwa na nini? Mpaka hatua hizi zimefikia wakati leo wanapata kiwanja pale, baada ya miezi mitatu wanajenga majengo ya kufa mtu. Kipi kinachowafanya wafanye hivyo? Wana hela nyingi. Wanatoa wapi nguvu hii ya kuweza kufanya mambo yao makubwa kwa muda mchache?
Mipangilio yao
Naam,
mipangilio yao mizuri,
mpangilio yao. Yaani ina maana uwezo huu wamenunua hapo chini, baada ya muda mchache jikanisa zito la mito ya baraka. Wakati markazi wa Umar ibn Khattab mito ya baraka inanunuliwa, markazi ina miaka 5 tayari, lakini tayari wao washafikia kwenye kujenga tena jijengo kubwa zuri, bado markazi wa Umar ina vijibanda banda. Inakuwaje?
mipangilio mizuri.
Pesa zao wenyewe na yani kubwa kuliko yote, wao wanapata misaada, na haya yote mnaona ni misaada, haya yote mnayoona ni misaada, sehemu fulani ya ndani ya nchi, lakini sehemu kubwa kuliko zote ni misaada ya nje ya nchi. Tuelewana vizuri? Tayeb. Misaada hii kwa Waislamu iko wapi? Naam, haipo. Kwa nini? Naam, angalia An-Nur Boys Pongwe, Tanga. Nani anajua? Shule ya Afrika Muslim wa Ajes pale Pongwe. Nani anajua? Wewe unajua? Ipo vipi?
Wale jamaa walikuwa vizuri mno.
Ule ni mji. Ni mji. Msikiti, mabweni, eneo la shule, eneo kubwa wamejenga kila kinachohitajika. Naam.
Wakati walikuwa wanajenga ile Wakristo wa Tanga, walikuwa wanasema majengo hayo yametabiriwa kwenye Biblia.
Unaona? Ukitoka hapo hata ukienda Afrika Muslim wa Agency pale Tabata. Sisi tunaona vizuri. Maneno yaliyopo ni kwamba msikiti wa Islamic Center, msikiti wa Islamic Center kilichokuwepo pale ilikuwa eneo lile lote linalozunguka barabara zile nne zinazozunguka eneo lile zote pesa eneo lote pesa imetolewa kununuliwa nyumba baada ya nyumba. Tunaona vizuri. Lakini kilichofanyika, tunaona vizuri. Sasa huyu mtu ambaye amepewa nafasi hii, huyu mtu ni mwanasiasa.
Na wanasiasa unajulikana ulivyo, alesa kadhalika. Wingi uongo mwingi, ukweli hakuna kwa upande. Lakini upande wa pili, hapa tulipo sasa hivi, haya mashirika yote ya Kiislamu yamefungiwa. Mimi sijui katika wakati sisi tunasoma, si kuna shule gani ambayo ilikuwa ina wanafunzi wake wanaishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi vizuri sisi chini ya shirika la Al-Haramain. Tulikuwa mpaka kalamu, penseli ya kuandikia tunapewa na shule. Ratiba ya kula ukiuliza ukisema usiulize. Ratiba ya kula, kuna ratiba ya kula pilau mchana siku moja katika wiki, kuna siku mbili za kula samaki, maji samaki, sawa? Kuna siku mbili za kula nyama ya kuku. Tuelewana vizuri? Bila gharama yoyote. Kwa pamoja hapo ikhwani. Shirika la Al-Haramaini ilikuwa mwanafunzi akimaliza tu masomo mali Imam Shafi'i, kumaliza kwake ndio ajira yake. Tuelewana vizuri? Haya yote bila hesabu yote kutoka kwa Watanzania. Lakini shirika hili limefungiwa na mashirika mara yamefungiwa. Mashirika yote ya khairia yamefungiwa. Ilikuwa wanafunzi wakimaliza elimu ya form 4, miezi mitatu ya kusubiri majibu, wanakusanywa pale shuleni, wanakula, wanalala, wanasoma bure miezi mitatu. Jambo ambalo limezalisha kuna watu ambao walikuwa ni wasomi wa sekula, sasa hivi ni wasomi wazuri wa dini. Tuelewana vizuri? Haya yote yamefungiwa. Huku kwa Waislamu vinafungwa, kwa Wakristo vinafunguliwa. Na sababu ya kufungwa nini? Hamasa za vijana. Na wanawazuoni wanahusia sana hili. Sana sana sana. Mtapelekea wakati mpaka ibada zenu mtashindwa kuzifanya. Hizi ibada ndogo ndogo hizi mlizo nazo, mnapupa, mnataka kuingiza ibada kubwa kabla ya kuandaa mazingira. Hizi ibada ndogo pia zitapotea. Hizo kubwa mnazozitaja haziji, na hizi ndogo. Tuelewana vizuri? Hivi ni sawa sasa hivi kwamba Ponda Issa Ponda anafanya ibada zake kama inavyotakiwa? Kuna faida gani aliyozalisha baada ya zile vurugu? Jihadi ya Kiislamu lengo lake ni kunyanyua jina la Allah liwe juu, sio? Tayib, kwa yale yaliyotokea pameongezeka kwenye nguvu ya Uislamu, pamedhalilika? Tumeelewana vizuri? Sasa hizi ndio vurugu za vijana. Hii sahawa, sio shabab shabab. Kijana jamani ni nusu mwenda wazimu. Mkimwachia kwenye ujana wake, balaa lake litakayotokea litawakumba wema na waovu, walioshiriki na wasioshiriki. Sasa leo maandamano, kwa nini fasika fulani kaachiwa, kafira fulani kaachiwa, shehe wa Uislamu hawachiwi? Uislamu unasema hivi, tuna nguvu, twende tukawapige. Jihadi. Nguvu hiyo ipo. Haya, kilichotokea baada ya vitisho vya maandamano, imeongezeka idadi ya nani? Watu walipo jela. Sasa kweli Uislamu hekima yake ndio hivi? Hekima ya Uislamu na jihadi ya Uislamu kila siku kudhalilishwa Uislamu tu. Hapa sasa ikifikia katika mauu ndio Mtume anasema hapana, tusitoke. Omar anasema tutoke, anambia hapana, tukitoka hapa tutadhalilisha zaidi Uislamu na Uislamu. Kinachotakiwa tukusanye nguvu. Huu ulikuwa ni mwaka ngapi? Omar analazimisha watoke. Huu ulikuwa ni mwaka wa 5, Omar al-Faruq amesilimu. Mwaka wa 5. Jihadi imekuja kufanywa mwaka ngapi? Mwaka wa 5, wamekaa mpaka mwaka wa 13 ndani ya Maka. Toka mwaka wa 5 huo amri hii ya Omar inalazimisha lazima tutoke, wamekaa mpaka mwaka wa 13 Maka. Wakahama mwaka wa 13, miaka mingapi? 8. Miaka 8. Wamehama mwaka wa 3, wamekwenda zao Madina, mwaka wa kwanza ndio wameanza jihadi. Tena jihadi ya mwaka wa kwanza haikuwa lengo kwenda kwenye jihadi. Lengo ni kwenda kuchukua mali ambazo zimeporwa na Makureishi kwenye msafara wa kibiashara. Allah akakadiria katokea jihadi. Hivi jamani, sisi tunajua hekima ya dawa zaidi kuliko Mtume? Ndio manake, sababu Mtume akiwa anasubirisha, subirini tu tufanyie maandalizi, sasa sema hapana, hatuwezi, haiwezekani. Kwa nini? Lazima watu watoke. Sasa wanatoka wanadondokea kwenye midomo ya mamba. Kila wakitoka wanadondokea kwenye midomo ya nani? Allah salimishe, Ponda Issa Ponda atoke salama. Lakini kuna uwezekano Ponda Issa Ponda akatoka kama Magezi. Magezi kaingia na msimamo ukatoka. Nyoyo pia hazipo tayari kwa mikiki mikiki hii. Hatukuandaliwa kinyoyo. Kwa hiyo vishawishi utakavyokutana navyo jela, hauna uwezo wa kukabiliana navyo. Matokeo yake sasa waingia una msimamo wa dini, unatoka munafiki. Hali kama hii mpaka leo. Kisa nini? Sawa, shabab, shabab. Tuelewana kwa?
Kwanza walikuwa na adhabu kali sana.
Naam?
Yuko kwenye chumba cha peke yake kile cha adhabu kilichojengwa.
Mimi sioni hivyo. Mimi sioni hivyo. Mimi na wasiwasi Ponda anaishi maisha mazuri kwa watu wote.
Lakini ukiambia mtu mwanaharakati vile vile.
Haya ni maneno tu. Yeye anazungumza kwa hamasa alizonazo. Unajua kilichotokea kwa Magezi? Hawa jamaa baada ya kuona mtikisiko ni mkubwa, na hizi ndio mbinu zao siku zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyia hivyo. Unataka mali, tutakumilikisha mali zote. Wataka mwanamke, mchague mwanamke unamtaka. Unataka cheo, wewe ndio utakuwa rais wetu. Hivi nyoyo zetu na umaskini wetu ulionao tunaweza na vitu hivi? Sasa Magezi msimamo na takbira zake zimekwenda na maji na maneno yake. Chukua, tafuta kiwanja unapopataka, tutakujengea nyumba ndani ya miezi mitatu, jumba la kifahari. Tafuta sehemu unaotaka kwenda kwenye nchi, kila baada ya miezi miwili tunakupa safari. Nchi yote unaotaka unakwenda unarudi. Sema unataka kusoma nchi gani, tupeleke ukasome. Tuambie mshahara wako ni kiasi gani. Haya maneno sijui harakati, sijui hamasa, sijui mihadhara, kimya. Ametoka alitekeleza kutekeleza. Na mimi nimemsikia kwa sikio langu Magezi anasema, nilikuwa naishi maisha sijawahi kuishi maisha kama haya. Sasa maisha haya, huyu kazi yake ni kuchangisha mchango kwenye mihadhara, halafu naambia mtu apewe maisha kama haya. Jamani, kuna uwezekano nyoyo zetu zinaweza kubeba haya? Sasa usiingize nafsi yako kwenye fitina. Hii fitina kiuhalisia hatuiwezi. Akitoka na msimamo wake, ameendelea na msimamo wake, wanampiga masindano ya sumu ya miezi 6. Hatatoka huko miezi 6, kelele kelele kelele, baada ya miezi 6 mnashangaa mara kapoza, mara hivi, kesho.
Sheikh Omar Bashir.
Naam.
Kama marehemu Sheikh Omar Bashir.
Sheikh Omar Bashir, unaona? Katiwa jela, katoka huko kelele kelele, miezi mingapi tukamaliza?
Kama mitatu minne.
Miezi 3 4, kwisha. Kifo cha ghafla, haeleweki kafa vipi. Huyu ni yule ambaye ameonekana ni mpinzani uko jela. Kila anachoambiwa hataki. Ambia utaki, haya. Unakula kwetu, chakula unachokula tunakuletea sisi. Pumzi unaovuta huku sisi ndo tunaweza kukutilia chochote. Kwa hiyo zinatiwa sumu za muda mrefu, ukitoka pale na kelele zako, baada ya miezi 6 umekusha habari yako. Utasema shahada, nimekufa shahidi. Allah kubali shahada yako, lakini umeshauachia umma matatizo mengi huko.
Kasim Juma naye ndio alivyokuwa hivyo,
Kasim bin Juma pia amefanya hivyo hivyo.
amefanya hivyo.
Amekuwa na msimamo, alikataa.
Sawa, sitaki.
Wakamfanyaje? Wakamkolimba. Tunaona vizuri? Khalas. Sasa ndugu zanguni, Uislamu haukuwa katika hali ya sakhafa ya mitazamo kama hii, katika uzembe kama huu. Uislamu unaangalia namna gani tufanye, tutoke vipi. Na hakika jihadi ya haki inarithisha hiza katika umma wa Kiislamu. Ama jihadi za kurupuka kurupuka na jazba hizi hazitazalisha isipokuwa madhara na matatizo. Naam.
Hata siku ile siku ya Ijumaa ile ambayo walitangaza maandamano afu yakasitishwa, mjini watu walikuwa wanawakamata kwa kuangalia vitu vitatu, yaani ukiwa umevaa kanzu au umevaa kawaida tu lakini una ndevu au ukionekana kwamba suruali yako fupi.
Naam. Aha.
Askari walikuwa wanatembea na taksi hizi, ndio walikuwa wamekodisha askari wa kawaida.
Aha.
Kwa hiyo ukikuta njiani uko katika mtazamo huo,
Angalia huyu bwana mkamata Abu Ruqayya, Abu Umair.
ala
Abu Umair wamemkamata na vijana wauni, ukimuona tunajua ni muuni. Wamepelekwa Msimbazi mpaka magharibi, wale vijana wote wameachia. Yeye kasoteshwa siku 3. Waelewa vizuri? Na mchakato uliokuwa unakwenda kule Msimbazi wazi kwamba kichwa mwangamiza ni dini yake.
ndio hivyo hivyo walikuwa.
Unaona vizuri? Sasa jamani, tutasaliti mara ngapi Waislamu wenzetu kwa mtindo huu? Na nini ninachokusudia katika haya? Kuna nini ninachokitengeneza katika hizi vurugu? Kwa maana wacha tupate tabu kwa sababu tunasimamisha Uislamu. Matokeo yake tunavunja Uislamu wa mtu mmoja mmoja, na Uislamu wa jamii yenyewe haupo sasa hivi, na hata hizi vurugu tukifanya hauji. Elewana vizuri. Allah tusalimishe. Ikitokea mtu kapata mtihani kwa haki anayoisimamia, huo utakuwa ni mtihani wa Allah, na wamepata hata wale watukufu kabla yetu, wakina Yusuf alayhi salam walifanya maandamano, lakini Yusuf alikuwa na haki, na mwenyewe akasema sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora niende jela kuliko uovu unaonitia huku mtaani. Kwa alikhiari jela kwa sababu ya kukimbia maasi ya Allah, kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na wewe unakimbia nini? Unatengeneza nini? Tunaona vizuri. Allah tuhifadhi. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, Wakawaingiza Waislamu katika maafa ya damu, maafa ya mali, wakaangamiza umma wa Kiislamu kidini na kidunia. Fa ana ara anna hadha alhadith, mimi ninaona kwamba hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria maangamivu ya umma huu ni kupitia kwa hivi vijana wao, vijana wadogo wadogo. Mimi naiona hadithi hii ba'dhuhum yahmiluhu.